Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, Afrika ya Kati imetimia saa 11:30 jioni. Natumai hauna neno msikilizaji hapo ulipo. Karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi.
Hujambo msikilizaji, nami ni Skola Kisanga nikiwa hapa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Rais mteule wa Kenya William Ruto amesema anasonga mbele na mipango ya kuunda serikali yake bila kupoteza wakati, huku wandani wake wakisisitiza uchaguzi ulikuwa wa haki na wa wazi.
Tunaamini ya kwamba kesi hii ni ya kuharibu muda tu, kwa sababu uchaguzi huu umekuwa uchaguzi wa haki, wa wazi, lakini tutaheshimu uamuzi huo, tuko tayari.
Na viongozi wa muungano wa Azimio wasema ushindi wao umeahirishwa tu na wanapania kuupigania kwa namna zote kuurejesha.
Nchi hii bado ni mapambano ili haki mwishowe ipatikane. The legal process continues, the political process also continues.
Viongozi wa nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wanakutana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujadili ushirikiano wa kikanda, maendeleo na usalama.
Tutakueleza pia jinsi janga la korona na vita nchini Ukraine vinavyoathiri jinsi watu wanavyokula, wanavyofanya manunuzi na biashara.
Miongoni mwa tulionayo jioni ya leo katika dondoo za kimichezo, baada ya kutolewa kwa maamuzi na shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA la kulisimamisha ama kukifungia chama cha soka cha taifa la India, uamuzi huo umetia doa kwenye mustakabali wa mchezo huo wa soka na wachezaji wake nchini humo. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mansasu muda wa kudundadunda viwanjani utakapokuwa tayari.
Nam, kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Rais mteule nchini Kenya William Samoei Ruto amesema anaendelea na jitihada ya kuunda utawala wake, akiongeza kuwa hakuna muda wa kupoteza. Baada ya mkutano na viongozi wapya waliochaguliwa hivi karibuni, Ruto amesema serikali yake iko tayari kushiriki katika michakato yote ya kisheria itakayozuka kuhusu matokeo ya uchaguzi. Wakati huo huo, mpinzani wake Raila Odinga amepinga matokeo hayo na kuashiria kuwasilisha kesi mahakamani. Tangazo la ushindi wa Ruto lilizua utata Jumatatu pale makamishna wanne kati ya saba wa tume ya uchaguzi waliposema hawakubaliani na matokeo ya mwisho ya uchaguzi huo. Maelfu ya watu wa kabila la Tigray ambao wamezuiliwa kambini katika eneo la kaskazini mashariki mwa Ethiopia, Afar, kufuatia vita vya kikatili vya kiraia wanasafirishwa kupelekwa katika miji yao, baadhi yao wanaorudi wameiambia BBC. Mwezi Juni mwaka huu, shirika la serikali la kuangalia haki lilisema karibu watu 9,000 wa Tigray walikuwa wanashikiliwa katika mazingira duni kwenye eneo hilo. David Nkya ana taarifa kamili.
Baada ya zaidi ya miezi 8, baadhi ya Watigray wanaondoka kwenye kambi ya kizuizi huko Semera, mji mkuu wa Afar. Wamesafiri kwa basi la lori hadi Abala, mji mdogo uliopo mpakani na Tigray. Umoja wa Mataifa ambao umesimamia safari yao umesema operesheni hiyo itaendelea kwa wiki kadhaa. Imewataja kuwa ni watu walioachwa bila ya makazi. Hata hivyo, tume ya serikali ya kutetea haki za binadamu awali ilisema kwamba watu hao walikuwa wanazuiwa kinyume cha sheria na wanalengwa kwa sababu ya kabila lao. Baadhi wameambia BBC kwamba walichukuliwa kutoka makazi yao na vikosi vya usalama huko Afar na kupelekwa kwenye kambi katika mji mkuu wa eneo hilo mwezi Disemba. Mamlaka ya Ethiopia imekana madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya watu wa kabila la Tigray na kuongeza kwamba walihamishwa kwa ajili ya usalama wao wakati mzozo uliposambaa.
Mashirika ya haki za binadamu yanadai kuwa Saudi Arabia imetekeleza hukumu 120 za kifo katika miezi 6 ya kwanza mwaka huu, ikiwa ni mara mbili ya idadi ya jumla ya hukumu hiyo zilizotekelezwa mwaka jana. Shirika la Ulaya linaloangalia haki za binadamu Saudi limesema watu 81 waliuawa kwa siku moja mwezi Machi mwaka huu. Zaidi ya nusu ya wale waliouawa ilikuwa ni kutokana na kushiriki maandamano ya kuunga mkono demokrasia. Hii ni licha ya ahadi kadhaa alizotoa mwanamfalme Muhammad bin Salman mbele ya umma kudhibiti hukumu hiyo ya kifo kama sehemu ya jitihada za kufanya ufalme uwe na mtazamo wa kileo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
China imepuuzilia mbali ripoti ya Umoja wa Mataifa inayosema makabila madogo yanafanyishwa kazi za lazima mjini Xinjiang, ambako Beijing imeshutumiwa kwa muda mrefu kwa ukiukaji wa haki za binadamu. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia maswala ya utumwa Tomoya Obokata amesema hali sawa na hiyo pia imeshuhudiwa Tibet. Afisa huyo ameongezea kuwa kando na kulazimishwa kufanya kazi, makabila ya wachache ikiwemo Uighur wanakabiliwa na uangalizi wa kupitiliza, hali mbaya ya maisha na vitisho vya ghasia. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Wang Wenbin alishtumu kile alichokitaja nguvu dhidi ya China kwa kueneza habari za uongo kuhusu Xinjiang.
个别特别机制专家偏 听偏信美国等西方国家和反华势力编 造的涉疆谎言和虚假信息，滥用职权，公 然 违反特别机 制行为准则，恶意对 中国抹黑污蔑，充 当反华势力的政治工具。
Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa Tomoya Obokata ameamua kuamini uongo na upotoshaji uliotungwa na Marekani na baadhi ya nchi za Magharibi pamoja na vikosi vya kupambana na China. Walitumia vibaya mamlaka yao na kukiuka waziwazi kanuni za maadili za utaratibu maalum na kuichafua China, na kisha kuifanya kama chombo cha kisiasa kwa vikosi vya kupambana na majeshi ya China.
中方 对此予以强烈 谴责和反华势力编 造的涉疆 谎言和虚假信息，滥 用职权，公然 违反特别机制 行为准则，恶意对中国抹黑污蔑，充当反华势力的 政治工具。
China inalaani vikali hatua hiyo.
中方对此予以强烈谴责。
Nchini Tanzania, intaneti ya kasi ya juu inatarajiwa kupatikana kwenye miteremko ya mlima mrefu zaidi barani Afrika, Kilimanjaro. Mlima huu huvutia wakweaji karibu 50,000 kwa mwaka, ambapo imekuwa vigumu mpaka sasa kutumia mtandao na kupiga simu pindi tu unapokwea mlima huo. Jamhuri mwa Vyombo na taarifa hiyo.
Serikali ya Tanzania inasema sasa mtandao wa intaneti utapatikana katika kilele hicho chenye urefu wa takriban mita 5,900 kufikia mwezi Oktoba. Miaka miwili iliyopita, kampuni ya mawasiliano ya Uchina iliweka milingoti ya data ya simu kwenye mlima Everest ambao ni mrefu zaidi duniani ili kuruhusu wale wapandaji wanaopendelea kupiga picha na kuzituma kutoka urefu huo wa karibu mita 9,000. Ingawa mawasiliano yanaweza kusaidia kuimarisha usalama, baadhi ya wasafiri huelekea milimani kupumzika kutoka kwenye maisha yasiyokwisha mawasiliano hayo hayo ya intaneti.
Ofisi ya rais wa mamlaka ya Palestina Mahmud Abbas imejibu ukosoaji uliotolewa baada ya matamshi ya kiongozi huyo aliyosema vitendo vinavyofanywa na Israel dhidi ya Palestina ni sawa na mauaji ya kimbari yaliyofanywa dhidi ya Wayahudi. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Hamida Abubakar. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia redio ya shirika mbalimbali Afrika Mashariki, lakini pia na eneo la Maziwa Makuu. Aidha, unaweza kupokea matangazo haya kwenye internet bbcswahili.com, lakini pia ukurasa wetu wa Facebook msikilizaji ni BBC Swahili. Jioni huko nami Skola Kisanga nikiwa studio zetu hapa Dar es Salaam na mwenzangu kule Nairobi ni Caro Robi.
Shukran sana mwenzangu Skola Kisango ukiwapo Dar es Salaam. Na tunaanzia na taarifa za hapa Kenya, ambako rais mteule wa Kenya William Ruto amesema anasonga mbele na mipango ya kuunda serikali yake bila ya kupoteza wakati. Kauli hiyo inakuja huku matokeo ya uchaguzi wa rais yakipingwa na mshindani wake wa karibu wa muungano wa Azimio Raila Odinga, baada ya kukutana na viongozi waliochaguliwa katika uchaguzi wa chama chake na vyama tanzu vinavyounda muungano wa Kenya Kwanza. Bwana Ruto amesema serikali yake iko tayari kupambana kisheria kuhusiana na pingamizi ya matokeo ya uchaguzi. Ruto amesema hata kama wanasherehekea ushindi wao, wanafahamu fika kuwa Wakenya wanawatarajia kuwajibika na kutimiza ahadi walizotoa.
I want to say from the onset, there will be no room for exclusion of any part of the Republic of Kenya.
Nataka niseme kuanzia mwanzo, hakuna nafasi yoyote ya kutengwa katika Jamhuri ya Kenya. Tutaongoza kwa namna ambayo itahakikisha hakuna sehemu ya Kenya, sekta au jamii yoyote nchini imeachwa nyuma.
That no part of Kenya is left behind, no sector of Kenya is left behind, no community of Kenya is left behind.
Tutasogea mbele pamoja kama taifa, sababu Wakenya tayari wanatambua tunahitaji mageuzi katika siasa za nchi.
We're going to move together as a nation because the people of Kenya are already telling us that we need to change the politics of our nation, ethnicity from the equation of the leadership or governance of the Republic of Kenya.
Tuutenge ukabila kutoka katika uongozi au utawala wa nchi.
Hali kadhalika ametoa ujumbe mzito kwa wafanyikazi wa serikali wajitenge na kuegemea mirengo ya kisiasa na badala yake kuwa watumishi wa umma wanaohudumia kila mmoja bila mapendeleo wala ubaguzi, akisisitiza kwamba hakuna nafasi ya kuwatenga baadhi katika uongozi wa Kenya.
I will be leading this team in making sure that not only Kenya is united, but the delivery of government business is going
Nitaliongoza kundi hili katika kuhakikisha sio tu Kenya imeungana, lakini pia kuhakikisha tunawasilisha huduma za serikali kwa kila sehemu ya nchi, kuhakikisha kwamba tukisogea pamoja tunavuna makubwa zaidi kuliko tukiwa tumegawanyika.
of the Republic of Kenya. Sure that we move together, we can achieve more than by getting divided. Public servants across the board
Watumishi wa umma wote kuanzia juu mpaka chini, kwa machifu na manaibu wake, tutawatarajia watumikie wa Kenya pasi kuwapendelea baadhi kutokana na misimamo yao ya kisiasa.
All the way the their assistants, we will be expecting them to serve Kenyans equally without favoring people because of their political affiliation.
Tangu jana mpinzani wake Raila Odinga amesema atachukua hatua za kisheria na kikatiba kupinga matokeo ya urais alompa Bwana Ruto ushindi. Makamishna wanne kati ya saba wa tume huru ya uchaguzi IEBC pia wamejitenga na matokeo hayo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati siku ya Jumatatu wiki hii.
Na tukiachana na hayo ya UDA ni kwamba upande wa pili viongozi kutoka muungano wa Azimio wakiongozwa na kinara Raila Odinga ambaye ni mgombea urais nchini Kenya hii leo nao wamekongamana, wakiwemo wabunge, maseneta na magavana waliochaguliwa katika kutambuana na kujadili njia inayofuata baada ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu. Mkutano huu uligusia hatua zinazotarajiwa kuchukuliwa kama muungano wa Azimio katika kutafuta haki baada ya Raila Odinga hapo jana kutangaza rasmi kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais nchini Kenya, ambapo William Ruto alitangazwa mshindi. Katika mkutano na waandishi wa habari, kiongozi kutoka muungano huo Kalonzo Musyoka anasema kwamba kama viongozi wanasimama kwa pamoja na kuwa wataendelea na mapambano ya kutafuta haki kwa mujibu wa sheria.
Nchi hii bado ni mapambano ili haki mwishowe ipatikane. The legal process continues, the political process also continues.
Aliyekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua yeye anasema wana hakika ya kupata ushindi wakati wakitafuta mkondo huo wa sheria.
After meeting, we must look and plan how we are going to execute our mandate.
Baada ya kikao, lazima tuangalie na kupanga namna ya kutumia mamlaka yetu.
And that is normal.
Hilo ni jambo la kawaida na wanachama wetu wanalifanyia kazi, hususan kwa suala la uchaguzi.
And our members are taking that up. On the matter of
Ushindi kwetu umecheleweshwa tu, lakini unakuja nyumbani.
the election, ours is victory deferred, but it's coming home.
Na msikilizaji huyo alikuwa ni mgombea mwenza wa muungano wa Azimio Martha Karua hapo akisema kwamba nao wanasonga mbele wala hawajakata tamaa, kwamba ushindi ulikuwa ni wao, ni umeahirishwa tu kwa muda, lakini wanapanga kuupambania ushindi wao. Na msikilizaji, tangu matokeo hayo ya uchaguzi wa urais na matokeo mengine kutangazwa, kumekuwa na lawama na kunyoshiana vidole vya lawama, lakini vidole vya lawama vimeelekezwa zaidi kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Wafula Chebukati, ambaye muungano wa Azimio ulisema kwamba hakuendesha uchaguzi kwa njia iliyostahili, na vilevile pia makamishna wa tume yake wanne walijitenga na matokeo ya uchaguzi wa rais hapo juzi yalipotangazwa. Na muda mfupi uliopita tume hiyo ya uchaguzi kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati imetoa taarifa kwa vyombo vya umma. Miongoni mwa vitu ambavyo vimejadiliwa ama vimezungumzwa katika taarifa hiyo ni kuahirishwa kwa muda usiojulikana uchaguzi ambao ulikuwa unapaswa kufanya katika kaunti ya Mombasa na Kakamega, na vilevile kuna maeneo kama ya Pokot Kusini, Kacheliba na Kitui ambako uchaguzi ulikuwa umeahirishwa kutokana na sababu moja au nyingine. Ili kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya hivi punde iliyotolewa na mwenyekiti Wafula Chebukati, ndani ya studio tunaye mwandishi wa BBC Richard Kagoe. Richard, siku yako imekwendaje kwanza?
Siku yangu imekuwa nzuri.
Naam, pengine utueleze hii taarifa iliyotolewa na Bwana Chebukati imezungumzia nini na nini hasa, tukianzia na hili swala la kuahirishwa kwa uchaguzi kwa muda usiojulikana, kwa sababu mwanzoni ilikuwa imetangazwa kwamba baada ya kuahirishwa ungefanywa tarehe 23 mwezi huu wa Agosti. Wametoa sababu gani kwamba uchaguzi huu sasa haujulikani utafanywa lini?
Mwenyekiti amesema kwamba kumekuwa na hofu sana kwa maafisa wa tume ya uchaguzi kwa sababu kumekuwa na ripoti kwamba wengi sana wamekuwa wakinyanyaswa na wengine wamekuwa wakikamatwa kiholela, na wengi sana wanahofia sana maisha yao na hata kufanya kazi. Hata wengine wanaogopa sana hata kwenda kazini. Na kwa hiyo akasema ni muhimu sana kuweza kupatia maswala ya security ya maafisa. Na ndio hiyo kwa maana wakasema kwamba itakuwa ni muhimu sana wao kuahirisha shughuli ya uchaguzi katika maeneo hii ya bunge. Alisema kwamba wakati tulikuwa akitangaza matokeo Jumatatu, makamishna watatu walijeruhiwa na bado wanapokea matibabu katika hospitali, na ndo akasema kwamba hana ile pengine Anatumaini kwamba maafisa wake watakuwa wakiwa wako sawa. Alafu akaweza kuzungumzia hapo awali kuhusu ule afisa mmoja alikuwa amesimamia shughuli ya uchaguzi katika eneo bunge la Embakasi Mashariki.
Naam.
Akasema kwamba wamehuzunishwa sana kama tume, na pia sana wakasema wameshtumu mauaji hayo, na wakaweza kutuma hata rambirambi kwa familia yake na marafiki. Na akasema kwamba hii inamkumbusha kifo cha Chris Msando, ule alikuwa amesimamia meneja wa mambo ya ICT hapo mwaka wa 2017. Na amesema imekuwa ni vigumu sana kuangalia shughuli kama hii imefanyika na vitendo kama hivi. Kwa hivyo makamishna.
Ambavyo vimewalenga makamishna na maafisa wengine wa tume ya uchaguzi na bila shaka wanahofia usalama wao. Je, lakini amezungumzia pia suala hili la madai ambayo yamekuwa yakitolewa na pande kadhaa kwamba hakushirikisha makamishna katika kufikia maamuzi ya ujumuishaji na matangazo haswa ya matokeo ya urais.
Amesema kwa mujibu wa sheria yeye ndio msimamizi wa shughuli ama matokeo ya uchaguzi wa rais, na ndo yuko na hiyo
Mamlaka.
mamlaka. Kwa hivyo amesema ripoti zimekuwa zikitumwa na wale makamishna wengine wanne zinawapotosha sana umma, kwa sababu sheria inasema kwamba yeye ndo yuko na ile mamlaka ya kufanya hivyo. Akasema kwamba zile takwimu zilitolewa na wale makamishna sio ukweli, kwa sababu wameweza kupatiana hata takwimu ama ile data ikionyesha kwamba vile matokeo ya uchaguzi wa rais ilikuwa. Kwa hivyo amesema kwamba si ati alikuwa amekataa kuwashirikisha ama kujumuishwa, ni vile tu sheria inasema. Zikishafanyiwa ile kazi ya upekuzi na ile kuangalia ile hesabu, yeye sasa ndio mwenyewe yuko na ile mamlaka ya kutangaza. Kwa hivyo amekuwa akitafuta tu nafasi ya kuweza kuelezea umma sheria inasema vipi na msimamo wako ulikuwa ni ikitokea wapi.
Naam, kuna taarifa kwamba miongoni mwa vitu alivyovigusia kwenye hiyo taarifa aliyoitoa ni kwamba anadai kwamba wale makamishna wanne waliojiondoa ama waliojitenga na matokeo ya uchaguzi wa rais kwamba walikuwa wanamshurutisha yeye ama wanamshinikiza kwamba afanye matokeo yawe ni ya kusawazishwa ili kuwe na uchaguzi mpya ambao hakukuwa na ile asilimia iliyokuwa inahitajika kikatiba kumtangaza mshindi wa moja kwa moja. Taarifa hizi unaweza kuzithibitisha kwamba umeziona pengine kwenye hiyo taarifa yake aliyoitoa?
Nimeona sana kwa sababu hiyo ndio kitu hatukuwa tunajua sawa, na akasema kwamba hiyo ndio ilikuwa inaelezea kwa nini pengine kulikuwa na ile ilichukua muda mrefu sana kabla aje atokee na kuweza kupatiana ile matokeo. Kwa hivyo amesema hii ndio ilikuwa ni chanzo ya ile shida ama ile tofauti alikuwa nao na wale makamishna wengine.
Naam, nikushukuru sana mwenzangu Richard Kagoe. Bila shaka kumekuwa na shutuma zikitoka upande mmoja hadi mwingine na zitatafutiwa ufumbuzi bila shaka kujua nani msema kweli kati ya pande hizo mbili husika.
Tunasalia katika masuala hayo hayo ambapo kila mmoja anasubiri kuona ni hatua zipi hasa za kisheria na kikatiba muungano wa Azimio kule nchini Kenya utachukua kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Macho yanaelekezwa katika mchakato mzima wa kuweza kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu ambayo ina wajibu wa kisheria kusikiliza na kutoa maamuzi ya kesi za kupinga.